Shukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hii ya uhai aliyotupa. Lakini la pili ni kupongezeni sana vijana wote wa mkoa wa Dar es Salaam na vijana wote kutoka Tanzania nzima kwa mahudhurio yenu makubwa na ya kipekee hapa ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Sambamba na kuwapongeza vijana wote, lakini niwapongeze na viongozi wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana. Na waona mpaka wajumbe wa kamati mbalimbali za Jumuiya ya Umoja wa Vijana. Hongereni sana kwa mahudhurio makubwa ya siku ya leo katika kishindo cha Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Mara baada ya hayo mawili, sasa nijielekeze moja kwa moja katika azma na kusudio la siku ya leo. Ndugu viongozi na ndugu wanachama, taasisi yetu imepata mtendaji mkuu hivi karibuni na tayari ameshapekuliwa na watendaji wenziwe pale makao makuu ya chama na serikali, nikiwa na maana Dodoma, mnamo tarehe 4 ya mwezi huu wa 10 2023. Na leo asubuhi tayari amepokelewa hapa mkoa wa Dar es Salaam, ambapo sasa katibu mkuu wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana ndugu yangu na kaka yangu Lulandala yupo tayari rasmi kuanza kazi za Jumuiya ya Umoja wa Vijana. Lakini viongozi wenu wakuu tukasema kwa lengo la kuimarisha umoja, kwa lengo la kuimarisha mshikamano na kwa lengo la kwenda pamoja, sio dhambi na vibaya, na sisi tukamkaribisha kama viongozi wenu wakuu na kumtambulisha kwa vijana wengine wa nchi nzima. Ndiyo maana leo tukaja hapa kumtambulisha kwenu. Hivyo naomba ndugu zangu wa Mzizima, kwa niaba wa vyuo na shule za sekondari, wasanii, wana michezo mbalimbali pamoja na vijana wanaojishughulisha na shughuli mbalimbali ikiwemo wachimbaji wadogo wadogo na makundi mengineyo. Nasisitiza kuwa kutoka sasa tushughulike makundi haya na tuzibebe changamoto zao, tuende nazo panapostahiki kwa utatuzi, na taarifa zao za kazi hizo mutuletee ofisini. Sasa katika yale maeneo ambayo wahusika wameshindwa kushughulikia.